Isipokuwa wanaharakati pamoja na Chadema. Hakuna mtu ambaye ana react. Alafu wanaharakati, niwaambie tu kwamba tunapambana kumtetea Mtanzania ambaye yuko bize kwenda kwenye live za Funua Paja. Sijui unanielewa eh? Angalia hiyo kazi iliyopo. Tuko bize kuwakomboa wananchi ambao wanapitia mateso. Unanielewa? Hata wanapambania 10,000 kwa jasho na damu kipindi hichi. Watu ambao unawakuta kwenye comment za wasanii wasijue kwamba wenyewe ndio wananchi ambao wana nguvu ya kumpandisha msanii juu na kumshusha chini. Alafu walivyo waajabu ni watu ambao wanakuja wanaanza kutusumbua tena, tupigieni sauti. Lakini unamkuta huyu yuko kwa Diamond. Diamond ambaye amesahau hata umuhimu wake, hata kumtetea, ambaye anamkashfa, anamwambia fanyeni kazi. Anasahau hicho kitu. Sasa utagundua kwamba tuna kazi kubwa kiasi gani. Tuna kazi kubwa sana. Tuna kazi kubwa mno. So tumejitahidi sana kwa uwezo wetu kwamba kuwa wanyenyekevu na kufata katiba jinsi inavyotaka, japo katiba yenyewe bado imepwaya, lakini tukajaribu kufata at least vile vipengele, kuandika barua kwa ajili ya maandamano. Chadema wamefanya maandamano mengi, wamekataliwa, wamekuwa wakishikwa, wanafungwa. You understand? Sasa Tanzania kwa sasa hivi, Tanzania natamani sana, nilikuwa nasema yani ningekuwa nina uwezo, ningepata uwezo nikatafuta kiboko nikaanza kupiga vichwa vya Watanzania waamke tu yani, kwa sababu kuna muda fulani wanatia hasira afu wanakera, wanatia hasira wanakera. Tuko kwenye nchi ambayo ina kila kitu, tuko kwenye nchi ambayo hatuna sababu ya kulia umaskini, lakini mtu yuko tayari kuentertain upumbavu. Inaumiza, inatia huzuni, inatia simanzi. Sasa nikawauliza juzi kati, mnataka nchi ya namna gani? Kwa sababu hatuna bunduki. Hatuna silaha yote ya kuweza kukabiliana na hawa CCM. Nikamwambia jeshi la polisi ni nani? Ni CCM. Ni kwamba wanaenda kwenye mwamvuli wa kwenye katiba yetu inatuambia kwamba vyombo vya ulinzi na usalama havipaswi kuwa na chama chochote cha siasa, si ndio? Lakini hao wamekuwa wana prove kwamba wako CCM. Na hata tumeona juzi kati wanaingia na kwenye clip ambayo inatembea kwamba wanawachukua watu wanapeleka kwenye mafunzo. Ni CCM hao. Si unaelewa? Ni CCM.
Yes.
Ili mtu ufanikiwe Tanzania, ufanikiwe hata mfanyabiashara ni lazima ulink up na CCM. Maisha gani haya? Siasa namna gani? Yaani wewe ukitaka ushindwe kwenye biashara, usimsupport CCM. Ni nani aliyesema kwamba eti ukishakuwa maarufu lazima uwe mbunge? Ni nani aliyesema kwamba ukiwa maarufu kwamba unatakiwa uchume kupitia ubunge, yani uende uingie bungeni? Nani aliyesema hicho kitu? Ni Tanzania tu. Ni Tanzania tu. Ukishakuwa maarufu hata kama wewe ni mbulula, unaweza ukalidi kwenye nchi. Ni Tanzania tu. Tanzania tu. Kwa kuna vitu vinaumiza sana na vinakera. Watanzania hatuna silaha. Kitu ambacho tuko nacho, tuko na jeshi kubwa la Watanzania. Na tukasema hivi, tukaamua tukiwa na ile oneness, umoja tu, kukomboa nchi ni dakika 2. Hakuna jeshi ambalo limeshawahi kuwaweza wananchi ambao wana umoja, hakuna duniani. Hakuna. Labda waachilie nuclear, labda wapige na nuclear, lakini hakuna. Nikawaambia mfano Chadema ana wanachama sasa hivi wanaelekea milioni 9. Unanielewa? Nafikiri nani toa atanisahisha kama nitakuwa nakosea. Nafikiri sasa hivi Chadema inakuwa mnaelekea karibia milioni 9, mnaelekea milioni 10, si ndio? CCM wana wanachama milioni 12. Tukasema okay, hawa wanachama achana na hivi vyama vingine. Sasa sisi tunatambua kuna vyama viwili tu. Tena kwa kwanza ilipaswa kuwa kuna chama kimoja tu ambacho ni Chadema, sio unanielewa? Ambao wametuhakikishia usalama, wametuhakikishia kwamba wenyewe hawawezi kununulika kirahisi, ndio maana wako mpaka leo. Na ndio hao ambao waliimplement nani no reform no election. Tulisikia kutoka kwao, si ndio? Na ndio maana tukatembea nayo. Uongo kweli? No reform tulisikia kutoka kwa Chadema. Na Lissu amewekwa kwa sababu ya kupambania no reform no election. Na mpaka leo ndio tuko nayo. Wananchi kwa sisi ambao tukasema hatuna vyama tukatembea nayo mpaka leo. Umeelewa? Tukatembea nayo mpaka leo. Okay, nikasema wanachama achana na vyama vingine. Sijui nani Chauma nani. Hivyo vyama tayari vimeshakuwa mdebwedo. Tayari vimeshakuwa nani? Vimeshakuwa nani mali ya CCM. Chama ambacho sasa hivi kinajimiliki chenyewe ni Chadema tu peke yake. Na wenyewe pia walifanya na wenyewe reform ndani ya chama.
Huyu umeelewa, umeona mamluki wameondoka, wamebakia ile cream yenyewe. Na bado mpaka sasa hivi wanafanya wanachuja watu. Nafikiri Chadema mpaka sasa hivi wanachuja watu. Kwa hiyo utaelewa ni watu wa namna gani wako Chadema. Nikasema hivi, Chadema wako sasa hivi na milioni karibia 9. CCM milioni 10 na milioni kama viwili ambao vina wanani wengi, vina wanachama wengi. Achana nao wengine, achana nao takataka wengine. Tukasema kwamba Tanzania tuna watu milioni 65 kuelekea huko mbele huko. Tukasema hata CCM na Chadema tukaamua kuachana nao. Tukasema tunaachana CCM na Chadema, si ndio? Tuko sisi kama wananchi, tumebakia wangapi? Tumebakia wangapi? Tumebakia karibia milioni 40, 40 na kitu, si ndio? Tukasema tunaachana na Chadema, tunaachana na tunasimama hawa si wananchi. Bado tuna uwezo wa kutetea nchi yetu. Sio, unanielewa? Bado tuna uwezo wa kusimama na kutetea nchi yetu. Tunaweza tukaingia mzigoni na tukachukua nchi yetu ndani ya dakika 2, sababu tuko wengi. Polisi sio wengi. Polisi sio wengi hivyo. Polisi sio wengi. Polisi hawafiki 200,000. Si ndio? Hawafiki 200,000. Kitu ambacho kinatukwamisha ni mizizi ya CCM ambayo kuna watu wengine wanakuwa wana benefit kutoka CCM. Huwezi niambie wewe mtu ambaye unapata manufaa, unanufaika kupitia CCM, hata kama unaichukia CCM kiasi gani kwamba utakuja kumponda. Sio kweli. Kwa hiyo tukasema hivi, kila mtu aachane na maslahi binafsi, tuingie mzigoni kwa ajili ya kunufaisha nchi yetu. Kila mmoja apate manufaa. Kwa sababu kiuhalisia Watanzania anayenufaika ni mmoja mmoja, na ni pale tu ambapo utaonesha kwamba wewe uko CCM. Wazee, tuingieni mzigoni.
Shukrani kaka.
Tuingieni mzigoni. Ile dhana ya kusema kwamba tunaingia kwenye maandamano kwa amani, ile tui nani kidogo, tuipoze kwanza kidogo, tuipoze kwa sababu uhalisia ndugu zetu wanakufa. Hatutawaambia tutakuja na silaha. Sio, unaelewa? Sisi hatuwaambii kwamba tunakuja na silaha. Yule ambaye ametuita si Nguchiro ndo atajua, maana Nguchiro ni mwepesi sana wa kuua nyoka, ana uwezo wa kuua nyoka. Kwa hiyo si ni Nguchiro kweli. Tunakuja kama Nguchiro, kama Nguchiro. Si ametuita Nguchiro? Tunakuja kama Nguchiro plus. Cha kufanya hatutawaambia direct tunakuja na silaha, kwa sababu silaha hatuna, lakini hatutakuja kinyonge. Sikilizeni hiyo kauli nawaambia. Hatutakuja na silaha. Hatuji na silaha. Hatutabeba silaha, lakini hatuji kinyonge. Hicho. Hatuji na silaha lakini hatuji kinyonge. Ifahamike tu kwamba
Kauli ya kifalsafa, si ndio hivyo?
Hatuji na silaha lakini hatuji kinyonge. Kwa hiyo usitegemee kwamba utakuja utainua bastola yako hicho kibunduki chako ambacho saa nyingine mna vikoki, mna koki sijui vinakutu hizo bunduki, mkajua kwamba tutaogopa. Hatutaogopa. This time mtafurahi, tutawachekesha. Yaani tutawasherehesha. This time tutawasherehesha. Sasa hivi CCM tutawasherehesha. Unajua sherehe?
Haijaisha mpaka iishe.
Tutawasherehesha. Unajua ma MC wanavyosherehesha? Tarehe 7 mwezi wa 7 kila Mtanzania atakuwa ni MC, tunawasherehesha. Ukiinuka nchale, ukiinama nchale, dadeki. Watanzania sasa hivi hatuna muda wa kuongea maneno mengi. Ukiweza kufanya kitu chochote, ukiweza kufanya kitu chochote fanya. Tumezika ndugu zetu. Tumezika ndugu zetu na bado wanaendelea kuteka ndugu zetu. Wanawaingilia kinyume na maumbile wanaume wenzetu, wanaua utu wanaume wenzetu. Alafu mniambie kwamba tuendelee kukaa. Wanakuja kwenye podium, wanazungumza kwamba wanajitapa kwamba wanatumudu. Hizo ni dharau za kipumbavu sana. Hiyo ni dharau kubwa kubwa kubwa. Kila kijana wa Tanzania unapaswa ukatae hiyo dharau. Timotheo, Paulo alimwambia Timotheo, usiruhusu mtoto akadharau ujana wako. Sio, unanielewa? Usiruhusu mtu yeyote akaudharau ujana wako. Usiruhusu mwenye balozi wa nyumba kumi akaudharau ujana wako. Kwa kuwa eti yuko CCM anainua mabega kwamba anaweza akakwambia chochote. No. Hii kitu lazima tuikatae na tuipinge. Lazima tuipinge. Lazima tuipinge. So namaliza kwa kusema hivi, platform zote nafikiri na wewe ndugu yangu utanani. Juzi mimi ndio nimezindua rasmi kutoka moyoni mwangu kwamba kuanzia sasa maandamano tarehe 7 inatakiwa yafahamike, yawe known. Kwa sababu sauti ya maandamano ni sauti ambayo inawatesa.
Makamu Heche aliongea, hakutoa kauli kwamba tunaingia kwenye maandamano, sio unanisikia? Alisema tu kwamba ikibidi tutaingia kwenye maandamano kwa ajili ya kumtoa Tundu Lissu. Sio unanisikia? Hapo hakusema tunaingia kwenye maandamano. Sasa imagine amezungumza tu kwamba ikibidi. Sio unanisikia? Hajasema. Yaani hiyo ni sawa, ni kama vile amekohoa, amefanya aha. Angalia upande wa pili alivyojibu sasa. Kauli ya Yaani kuna watu na hii inatokana kwamba tuna entertain mashoga sana. Hakuna wanaume ambao wanasimama kwa ajili ya kutetea nchi. Mambo ya ajabu, mambo ya kipuzi, mambo ya kijinga. Niwaombe, nitoe wito. Live kama mzee wangu Sama alivyosema, live zimevamiwa. Live zimevamiwa na harakati zimevamiwa. Kuna watu ambao wameingia kwa tiketi ya harakati lakini sio wanaharakati. Nisikilizeni. Nyinyi ambao mlikuja kwa ajili ya kutafuta umaarufu kupitia harakati, hamtaweza kudumu. Hamtaweza kudumu. Hamtaweza kudumu. Wanatengeneza chuki, wanatengeneza story ambazo kwamba ili ziweze kuwaondoa watu kwenye nani? Kwenye focus. Sio unanisikia? Msiwape nafasi hawa watu. Msiwape nafasi. Kipekee niwaambieni, ngoja niwaambie kitu kipekee. Mimi simdharau mtu yoyote. Simdharau mtu yoyote. Lakini kwa mtu ambaye amesaliti jinsia yake, kututetea pia na yenyewe pia na maswali pia. Sijui unanielewa eh? Siwezi kama umesaliti jinsia yako afu kututetea sisi wananchi, sidhani kama utakuwa na ujasiri huo. No, no, no. Otherwise unatafuta popularity. Kwa hiyo ninaomba msitafute umaarufu kupitia hizi harakati. Msicheze na maisha ya wananchi. Msicheze kabisa na maisha ya wananchi. Sisi hapa hatutafuti umaarufu kupitia hizi harakati. Hivi unatafuta umaarufu kwenye kifo?
Kaka,
Unatafuta umaarufu kwenye kifo? Unatafuta umaarufu kwenye kifo?
watu hawajui watu.
Unajua tumekwepa mara ngapi kufa? Afu ndio unaambia tunakaa pale tunakuja napoteza mbele kwamba ili inaonekana kwamba na nani? Yo, sio tutafuta umaarufu. Atuta hivi unajua huyu toa amekwepa mara ngapi? Eh? Mara ya mwisho anaongea anatoa ananiambia mwanangu mimi niko na nani niko kwenye tundo la nini la panya huku nakimbia. Mtu anaondoka anakimbia kwa sababu ya kuokoa maisha yake, afu unaambia kwamba anatafuta umaarufu. Eh? Mimi mtu anapambana kuokoa uhai wako unaambia anatafuta umaarufu. Nyie acheni upumbavu nyie, acheni ujinga. Kwa hiyo ninawaomba msiwa entertain mashoga kwenye harakati. Hichi nitawaambia. Msiwa entertain mashoga kwenye harakati. Tena Marcus, nikwambie tu, ikiwezekana kaa nao mbali, kaa nao mbali. Hawa watu sijawaigi mimi kuwa entertain na sijawaigi hawa ambao wameingia kwenye harakati. Bora mkae tu mnavyofanya mambo yenu, msiingie kwenye harakati huku, kwa sababu mtakuwa disappointed, kwa sababu hizo harakati zimekaa kiume. Wewe angalia hata wanawake ambao wanapambania kwenye harakati, angalia tu, yani wamekaa, yani wanawake ambao wanajitambua wamekaa yani kivita, sio unanielewa? Ni watu ambao wako strong, ni wanawake. Sasa unakuja na ushoga wako, unakuja kusema kwamba eti nakomboa nchi na tauti ishaishaga muda mrefu, unakuja kutuambia unakomboa nchi. Tulia tukukomboe. Tulia. Tulia kadada tukukomboe. Pumbavu. Nimemaliza.
Shukrani sana. Kwanza nataka nizungumze na watu wa YouTube, nizungumze na watu wa Facebook mlioko Njombe, mlioko Mbeya, mlioko Tunduma, mlioko Arusha, mlioko Dar es Salaam, mlioko Mbeya, mlioko Kilimanjaro. Watu wa Kilimanjaro mnazingua sana. Watu wa Kilimanjaro mnazingua sana. Nyie watu wa Kilimanjaro mnatuzingua sana. Yaani mnajifanya nyie sijui VIPP fulani hivi. Nyie si tukikomboa nchi nyie mtajitafuta nyinyi.
Kaka waambie na hao Wanyiramba kwa kina Charlie Chaplin.
Mtajitafuta nyie watu wa Kilimanjaro. Nyinyi mpaka nyie Jaji Chande anakuja kuwatolea mfano eti kwamba oh, tukaenda kuchukua kuona kwamba kule walifanyaje fanyaje kwa ajili ya utulivu. Utulivu gani mnao nyinyi wapumbavu? Nyinyi mnatuzingua sana watu wa Kilimanjaro nyinyi. Mnatuzingua. Tunataka tukomboe nchi, tuko serious mnajua. Tuko serious. Tuko serious. Mzee Ndesamburo Chadema alipambana sana kwenye nani hapo. Alipambana sana Moshi mjini hapo. Alipambana. CCM alikuwa akiingia bungeni hawampi hata senti moja kujenga madaraja, kujenga barabara, kuchimba visima. Alitoa hela yake ya mfukoni yule mzee yule. Na alikuwa mwana Chadema na alikuwa anapenda haki siku zote. Mnazingua sana nyinyi watu wa Kilimanjaro. Mnazingua tena, ongea kwa hasira.
Mnatuzingua nyinyi. Mnatuzingua. Amkeni kwenye usingizi mliolala. Amkeni kwenye upuuzi mliolala. Tunataka nchi ikombolewe. Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza, Igoma. You guys, I'm proud of you. I'm proud of you guys. Mwanza, Igoma, Mwanza, Kilimahewa, Mwanza, Mwanza, Mwanza. Tunawashukuru sana. Tarehe 7 mwezi wa 7. Tarehe 7 mwezi wa 7 hakuna kulala. Hao wapuuzi tunawang'oa. Na kwanza wanatuogopa, niwaambie tu, wanatetemeka saizi. Saizi wanatetemeka saizi. Wanatuogopa saizi. Njombe, si mnajua tena, yaani nyie mkitoka kwenye maombi tunaingia mzigoni. Baada ya maombi tunaingia mzigoni. Baada ya maombi tunaingia mzigoni. Hakuna kulala Njombe, hakuna kulala. Mbeya, si mnajua ukitoka kuliungurumisha rabo shekete pa unaingia mzigoni. Ukitoka kuliungurumisha usiku unaingia mzigoni. Hawa watu lazima tuwachomoe tarehe 7 mwezi wa 7, ambao mna uwezo wa kufunga na kuomba kuanzia sasa, ombeni Mungu atupe nguvu. Yaani hiyo siku tukiingia tunakuwa na vyote. Tunakuwa na anointing ya kimungu, Mungu anakuwa upande wetu, alafu tumejiweka kikweli kweli. Ameongea kifalsafa hapa na nini Ruvazi? Hatutoki kizembe, yani jikoki kimaana maana. Kabla hajanyanyua kuikoki unaye mzee. Mkono haupo. Yaani lazima tujikoki kinyamanyama, hatutoki kizembezembe. Safari hii hatutatoka kizembe. Sisi sio kuku la kisasa unajua. Hatuwezi kuwa kuku wa kisasa unajua. Hatuwezi kuwa kuku wa kisasa.
Marcus, niliwaambia hivi, Marcus, niliwaambia hivi.
Mmetuua sana.
Unasikia? Niliwaambia hivi. Chochote kizuri mnachokiona kinahitaji ku pay the price. Nchi mahali ambapo tunapoelekea ni mahali pabaya, na for sure tusipokuwa makini nchi inaenda kuwa gofu. Ni kwamba hamuelewi tu, na naelewa eh? Watu wanajitahidi sana kuwakamata vijana fahamu zao wasifuatilie mambo ya nchi yao, na nielewa wanataka watu watoke kwenye lengo waende kwenye mambo ya kipumbavu. Kuna kitu Twaha amekiongea muda fulani, nilikuwa namsikiliza. Kuna wasanii ambao mnatusikia mko hapa, tusikilizeni. Hichi kitu kitakuja, mtakuja baadaye kukijutia. Ni washauri kitu kimoja tu ambacho kwa upendo tu wa Mungu, kwa upendo kwamba mkishaona wananchi wamefocus kwa ajili ya nchi yao, msiingize drama yoyote, kwa sababu mtageuka na mtakuwa maadui wao baadaye. Huo ni ukweli, nawaambieni ukweli, na nimekuwa nikiwashauri baadhi ambao tuna chat. Ninawaambieni jitahidini sana, mkiona wananchi wenu wamefocus na nchi yao, try kwenda chini, utulie tu, tulia, waache sana sana, watie moyo, sio? Unanisikia? Kwa sababu wanapambana kwa sababu ya nyie pia kupata maslahi mazuri, kwa sababu wasanii mna feki, lakini sisi ndio ambao tunapambana, tunawapambania nyie, sio? Mnanisikia? Tanzania wananchi tunahitaji kulipa gharama, tunahitaji kulipa gharama. Swala la kujificha na kusema ni na kusema kwamba na hide sijui ID yangu, hilo swala litakuwa liwe limeshapita, litakuwa liwe limeshaisha. Sikiliza, Bagonza alisema hivi, ukiona umekwazika, umechukia, usichekecheke, onyesha dhamira yako kwamba nimechukia. Sio, unanisikia? Tuache upumbavu wa kutafuta bando kwa ajili ya kwenda kujipooza kwenye live za kipumbavu. Tukutane tuongelee mustakabali wa nchi yetu. Bagonza alitoa wazo moja siku moja Discord akasema kwamba zamani na sasa hivi midahalo imeisha, watu hawajadili kuhusu nchi yao. Marcus, kuna mtu juzi naambia, kuna mtu alinikwaza, namwambia kwamba taja haki zako mbili, eti ananiambia tatatekwa. Imagine Mtanzania kijana, namwambia nitaje haki zako mbili kama Mtanzania. We alinijibu usenge rafiki yangu. Ananiambia nitatekwa. Akasema hi, we ni haki zako mbili tu, hata kwenye katiba zipo, una haki zako mbili tu. Anaambia mwanangu, oya, kwani una mahali pa kuna nini? Ananiambia sina passport. Sasa hebu niambie, Mtanzania huyo ana mentality kwamba akisema haki zake kwamba itatekwa.
Anateka.
Hebu imagine safari ambayo tulionayo kumkomboa huyu kiumbe. Kwa sababu hii ni zaidi ya utondogoso, sio utaira tena, ni utondogoso.
Na hicho ndo CCM inataka hiyo hofu, yaani wanataka hiyo hofu itawale.
Na CCM ndio kitu ambacho wanakitaka. Sio, unanisikia? CCM wanataka ujinga kama huo, wanataka ujinga kama wakisikia watu wanasema kwamba wanaogopa. Sio, unanielewa eh? Ndio maana yani wanasema eti yule jamaa mimi ningekuwa karibu ningempiga kofi ya mdomo. Eti afu mtu mzima unajua, ni mtu mzima ambao unamheshimu, eti nitatekwa.
Hatari sana.
Na hamwezi kusema chochote kwa sababu utatekwa.
Yeah.
Tulikosewa sana. Nikwambie viongozi wetu walitukosea sana kwa sababu Watanzania sisi tuko tepetepe sana. Hata ile mikiki mikiki, hata baruti ndio maana tunaogopa. Hata baruti ikipigwa tunaogopa. Wafuateni wa Kenya. Wakenya bomu la machozi linapigwa analidaka. Alafu analinusa, anasema by the way mbona halina ladha ya strawberry? Mwe mnatupigia zile zenye ladha ya strawberry. Sasa sijajua bomu gani la ladha ya strawberry, ila Wakenya hawajauri. Mnatupigia tear gas ambayo haina hata ladha hata strawberry, unachukua hivi hapo unainusa hivi.
Guys,
Tungefikia kwenye ujasiri wa Wakenya.
Tito ameomba samahani hapa, amenitumia message. Sorry Nurvas, kaka Nurvas kidogo. Wakati ameenda kuongea na simu alijua ni kitu simple, lakini kumbe kilikuwa ni complicated kidogo na kilihitaji action yake. Kwa hiyo ameomba samahani, lakini tunamshukuru for the records, amekaa na sisi hapa karibia masaa 2 na amesema mengi, ametuelimisha mengi, ametu encourage. Kwa hiyo tunamshukuru sana kaka Tito, kama utakuja kuisikia clip, lakini pia tutazungumza naye baadaye. Kwa hiyo ameomba hatarudi kwa hiyo emergency aliyoipata. So ndio hivyo, shukrani sana. Okay, endelea. Kaka Nurvas, umemaliza?
Nina dakika moja ya kumalizia.
Yeah.
Na dakika moja ya kumalizia. By the way, nilinyang'anya mic kinani kama CCM, kibabe kama CCM. Wapendwa, tungepata spirit kama ya Wakenya. Tanzania nikwambie, Tanzania sio kweli kwamba ni waoga. Umenisikia? Tumeminywa uwezo wa kujieleza. Na ile ikatengeneza mentality ya nani ya kuona kwamba kila kitu ni sawa. Sio kweli. Kama Watanzania wangefunuliwa maisha ambayo walipaswa kuyaishi, na hisi wangekuwa vichaa, wangechukia sana CCM maisha yao yote. Kama Watanzania tungefunuliwa maisha ambayo tunayopaswa kuishi kupitia rasilimali zetu, na hisi mngechukia CCM maisha yenu yote. Sasa hivi tunavyoongea kuna wananchi wako kwenye foleni wanasubiri matibabu. Umeelewa? Wanasubiri matibabu. Nakwambie tunavyoongea sasa hivi kuna wananchi wanasubiri matibabu, wako kwenye foleni. Kuna wanawake wanasubiri kupewa kitanda ili wajifungue. Alafu unakutana na Mtanzania yuko zake kwenye live ya Funua Paja. Anasema umenikosha hapo, cheza kide, ongeza tena maujuzi.
Kaka, mengine nayakuta yanavuta shisha yanaachia kama dragon mimoshi tu.
Tunawaona.
Ba huko yanakata mauno tu. Yaani ujinga mtupu.
Lazima tusemane Mtanzania, lazima tusemane kwa sababu nikwambie ukweli, itafikia mahali sasa tutaacha kuwazungumzia, tutaacha kuwasemea, tutaacha kuwa sauti. Alafu mje mseme siku hizi mmerudi nyuma. Sisi pia tuna familia mzee, sisi pia tuna maisha yetu. Sio, unanisikia? We got nothing to lose, to be honest. Marcus, una kitu cha kupoteza? Hatuna cha kupoteza. Kitu ambacho tunaogopa kukipoteza ni nchi yetu Tanzania. Hicho tunabaki na kutesa leo na kesho, na ni wito ambao unachoma sana kwenye mioyo yetu.
Namuomba Mungu
Nisikilizeni, we need to pay the price. Kama unaweza kufanya chochote kwa ajili ya nchi yako Tanzania, fanya chochote ambacho unadhani kwamba kitakukomboa.
Do it.
Kwa maana nyingine, mali yote ya umma, kwa sababu ni za kwetu sisi, iwe ni mabasi, iwe sio ni ofisi za serikali, hiyo ni mali yetu. Iwe ni sare, ukikuta hata sare ya polisi imetundikwa, ichukue, ni ya kwako hiyo. Unaweza ukaichana ukaifanyia chochote, ni ya kwako. Ukikuta sare ya jeshi kwamba imetundikwa, wameianika, wamezianika hapo. By the way, jeshi letu hilo ni CCM. Kwanza linadhalilishwa. Hivi mnajua polisi wanawaua wanajeshi wangapi? Unajua wale ambao wako kinyume nao? Hamjui. Mnajua wanajeshi wanavyoteswa, wanavyoteseka, afu tunasema tuna jeshi. Polisi tu, ka polisi ambako kamesoma hapo Moshi hapo, kamesoma hapo, kanapewa jukumu la kumpiga, la kumuua mwanajeshi. Mwanajeshi ambaye amechukua mafunzo ya. Hivi nyinyi kuna vitu ambavyo hamvielewi viko nyuma ya tent. Kuna mambo mengi yanatisha sana ambao Watanzania nitakuwa wafahamu. Polisi mmoja, polisi hamjui, hatuna jeshi sisi pale. Hao wenye jeshi wenyewe wanaongozwa na polisi. Alafu niambia tuna jeshi. Ni upuzi mtupu. Tanzania nchi yetu tutakomboa sisi wenyewe wa Tanzania tukiamua. Nchi yetu tutakomboa wa Tanzania. Tuko wa Tanzania milioni 60. Sijui unanisikia? Hata walioko CCM wengi ambao wako kimaslahi, sio kwamba wanaipenda CCM, hawaipendi CCM. Mimi ninapokea message nyingi kutoka za watu wa CCM, watu wakubwa. Nisikilize, ni kwa sababu siwezi ku expose. Ila ukweli ni kwamba wako pale kwa sababu wanaogopa, wako monitored.
Ila ukweli ni kwamba hawaipendi CCM, wanatamani. Na nikwambie, not hii voice note, chukua hii voice note ikariri ninachokwambia. Siku CCM anatoka madarakani, utaelewa picha halisi ya Watanzania ikoje, utaelewa. Au siku Samia anakufa, au siku yani tukapata uongozi mpya, utaona furaha ya Watanzania. Utakuja hapa kuniambia kuna wengine wataenda mpaka kulewa ambao haukutazamia. Watafurahi, watasema tulikopo utumwani kwa miaka mingi, tumecheka kicheko feki kwa miaka mingi, tumemtumikia, tumeabudu sanamu kwa miaka mingi. Utakuja kuniambia. Mimi nimemaliza brother, thank you so much.
Shukrani sana. Kaka, sasa my co-host PFD, na kuachia uongoze mjadala. Nafikiri atazungumza kwa muda kadhaa. Atazungumza Tundu Lissu alafu then kaka Tanzania. Kwa hiyo karibu kaka PFD kama unanisikia.
Okay, asante sana. Nilikuwa nasikiliza hapo, ni mijadala ambayo ni mizuri sana, nazidi kutia moyo, na mimi nilikuwa na yangu machache sana ya kuongea. Lakini the point ni kwamba tunaendelea kuambia Watanzania na wapambania haki wote na uhuru wa taifa letu kwamba siku zote bado tutaendelea kuongea kwa sababu tunazo sababu za kuendelea kuongea. Tusiweze kukata tamaa na watu tusiweze kurudi nyuma. Tumekutana kwa sababu bado mioyo yetu inatambua kuwa ukimya ni adui wa maendeleo na kutokujali bila kujali mshirika na kutokujali ushirika wote wa dhuluma wa taifa hili la tunaloongozwa na chura kiziwi ambaye ni Samuya. Sasa historia ya mataifa yote makubwa duniani haikuandikwa na watu waliokaa pembeni, ndugu zanguni, na kusubiri tu mabadiliko yaanguke kama mvua kutoka mbinguni. Lakini iliandikwa na watu wenye uthubutu wa kusema enough is enough. Is enough. Baada ya kusema hivyo wanachukua hatua. Kwanza lazima tuelewe kwamba thamani ya maarifa. Unajua huwezi kupigania kitu usichokijua. Ndio maana mijadala kama hii ni muhimu zaidi. Ni muhimu zaidi kwa sababu tunataka tutoke kwenye utumwa wa kifikra. Tunajifunza misingi ya sheria zetu, haki zetu na wajibu wetu, kwa sababu tunataka sio kwa sababu tunataka kuwa wasomi, hapana, bali kwa sababu tunataka kuwa raia huru. Tunataka kuwa raia huru ambao wanatambua haki zao za msingi. Sasa ndugu zanguni wa Tanzania wote ambao leo hii tumehusika hapa pamoja, ni kwamba elimu ni silaha. Elimu ni silaha ambayo haina risasi, lakini ina uwezo wa kubomoa kuta za ujinga ambazo zimetumika kutufunga kwa miongo mingi sana hapa Tanzania. Lakini vile vile mabadiliko ya kweli siku zote yanaanza na umoja. Mabadiliko ya kweli yanaanza na umoja. Kuna msemo unasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa ikiwa kila mmoja wetu atasimama peke yake, basi sauti yake itazimwa kwenye kelele za propaganda. Lakini tukisimama kama wimbi la umoja, hakuna kizuizi kitakachoweza kuzuia harakati zetu za kupigania uhuru wa taifa letu. Huu si wakati wa kutafuta tofauti zetu tena, ndugu zanguni. Tofauti za kidini, sijui kikabila au kimitazamo ya kimaisha. Hapana, hapana. Huu ni wakati wa kutafuta kile kinachotuunganisha, ya kuwa na hamu ya kuishi kwenye jamii yenye haki, usawa na fursa kwa kila mmoja. Sasa ni vyema tukatambua kwamba wakati ni sasa hivi, wakati ni sasa hivi. Unajua mara nyingi tunajidanganya kuwa mabadiliko yatakuja kesho. Kesho, kesho, kesho au labda miaka ijayo. Lakini ndugu zanguni, niwaambieni kwamba kesho ni tunda la mbegu inayopandwa leo. Kesho ni tunda la mbegu inayopandwa leo. Haijalishi tunajaribu mara moja au mara mbili tunashindwa, no, lakini kile tunachoendelea kukipanga ndipo tunazidi kuamsha ile roho ya mapambano. Tukishindwa kupaza sauti leo kwa sababu ya hofu au uvivu, hatuna haki ya kulalamika kesho wakati vizazi vitavyokuja vitakapotuuliza kwa nini tuliwaachia nchi yenye migogoro na ukosefu wa haki. Na ukosefu wa haki. Sasa labda niwaombeeni kitu kimoja ndugu zanguni, tusiishie hapa, tusiishie hapa. Changamoto ni nyingi sana. Kuna watu wanakuja, nafikiri hapa Brother Sama kaongea na wengine, kuna watu ambao walipandikizwa, waliingia kutuvuruga na walipewa paka heshima ya kufungua live za harakati ndugu zanguni. Sasa hawa ni wale watu ambao wanafuata upepo, lakini vile vile tujue kwamba hata dhahabu lazima ipite kwenye mchujo, dhahabu lazima ipite kwenye mchujo, na harakati zote za ukombozi Harakati zozote za ukombozi ni lazima tupite kwenye mchujo ili tujue kwamba huyu ni mwenzetu, huyu sio mwenzetu.